Semi za wale makamishna na vile vile pia kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Zubeda.
Shukran sana Hadia. Sikujua Wakenya wanapenda hesabu hadi leo. Mtandaoni kila mmoja anajitokeza na hesabu yake.
Naam.
Na unajua kile ambacho kinakanganya ni kwamba hatukujua jumla ya kura zilizopigwa, kwa hivyo hatujui ile asilimia inayotangazwa na Wafula Chebukati au ile iliyotangazwa na hawa makamishna wanatumia hesabu gani?
Naam. Naam. Yeah.
Ni kura ngapi zilipigwa kwa mfano. Naona wewe binafsi pia kichwa kinakukuna hapa, mnapiga hesabu. Mmeona kweli kuna uhakika katika yale makamishna ambao wamesema kwamba ilizidi ile 100%? Wakili Kithi, wakili Kipchumba.
Yeah. Naam, Zubeida, kumbuka hawa komishona wanne wanatueleza kwamba hii election haikuwa verifiable. Na sababu yao kusema hivyo ni kwa sababu wanasema Chebukati wakati anaenda alikuwa ana announce zile results hakutupatia the total number of valid votes. Kwanza nye wapiga kura nye walikuwa registered, kitu ya kwanza. Kitu ya pili kwamba wanasema hawakutupatia idadi kamili ya total valid vote cast ambayo sasa itakuja kujumuishwa na kutupatia rais. Ndio maana wanasema sisi upande wetu, kwa sababu Chebukati hakutupatiwa hiyo idadi, sisi hatuwezi jua ni nani alikuwa na ama ujumla wa upiga kura ulikuwa ngapi. Ndio maana wanasema haiko verifiable. Lakini ukienda kisheria, wakati mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anafanya hesabu zake, yeye kisheria ana transport zile form, zile matokeo ambayo yako katika form 34A, alafu anaipeleka kwa form 34B. So kisheria, na ukiangalia kimakini na ukisoma word for word jinsi tunavyosema sisi wanasheria, ni kwamba hana jukumu lake kisheria si kusema ni watu wangapi walipata kura ngapi ama ni kura ngapi, watu wangapi walipiga kura ngapi, lakini tumezoea kuambiwa hivyo hivyo ndo tungepaswa kuelezwa ndo tujue kwamba ukweli uchaguzi wa Chebukati ama uchaguzi uliofanyika ulikuwa ni verifiable. So yeye kutotuambia kwamba kulikuwa na wapiga kura fulani, hapo ndo inaleta tatizo.
Kwa sababu ni lazima tujue asilimia aliyoiafikia aliiafikia vipi, kwa sababu tangu mwanzo walikuwa wakitueleza ni wapiga kura wangapi ambao walijitokeza, lakini ilipokaribia kufikia mwisho hatukuambiwa, na ndio sababu hata wanahabari wameuliza wale makamishna, mnaposema imezidisha na 101% juu, ni kwa hesabu gani?
Lakini pia okay, exactly, wakanyamaza. Yes. Naam. Ndio.
Je, mna idadi ya kura ambazo zilipigwa?
Naam.
Kwa sababu kulikuwa na maeneo bunge zaidi ya 20 ambayo hatukuelezwa namna upigaji kura ulivyopigwa.
Hatukuelezwa. Na hapo ndipo tatizo ilipo. Pia wao na komishona wao wanne hawatuambii pia idadi gani yao ndo wanaona kwamba zile results ilipohesabiwa ndo inakuja kwa hesabu fulani, kwa sababu wanatuambia kwamba 0.01% ni equivalent na kura 100,142, kitu kama hiyo.
Naam.
Lakini ukiona hesabu ambazo Wanakenya wanafanya haikaribiani na hiyo. Hata ukiangalia mwaniaji aliyepata kura ndogo zaidi alikuwa na 0.48% na inaonekana alipata around 50 something percent. So unaona kwamba I add up.
Yes.
Nadhani hili jambo tuligawanya mara tatu. Jambo la kwanza ni sheria ya maneno, alafu utumizi wa sheria hiyo katika nambari, ili kwamba ubatilishe maneno hayo na kuyatumia maneno yaweze kuwajibika ndani ya nambari ili upate matokeo.
Yeah.
Maanake ni kwamba ikiwa maneno yanaeleza kwamba lazima mtu apate nambari fulani kimaneno, alafu ukija kwa nambari, swali ambalo umeuliza, hii nambari ni nambari gani? Kura ambayo inaongea, inachagua, ni kura ambayo imepigwa na ni halali, imepigwa na ni halali, valid, si spoiled, valid ndo ambayo inaweza ikachagua, ambayo iko spoiled haiwezi kuchagua.
Valid.
Manake ni hii ya kwamba mimi naweza kuhusika katika kupiga kura, lakini kama kura yangu imeharibika haiwezi kuchagua mtu. Kwa hivyo tathmini ya katiba ni valid votes ndo zinaongea. Haya, valid votes ambazo tuko nazo kwa hivyo ni zile ambazo zimegawanywa kutoka kwa wale ambao wanapiga wamesimama kama wagombezi. Kwa mfano, Raila amepata ngapi? Unachukua hizo unachanganya na za Ruto, unachanganya na za Wajackoyah na zile zingine.
Za
Ukichanganya hizo ndo mseto wa valid votes Valid votes kwa hivyo ni kura ambazo zinaunganishwa kutoka kwa wale wote ambao wamesimama, maana wamezipata na zimehesabiwa zikiwa yamkini wamepewa wao, zimekuwa allocated kwao kama kibinafsi. Na tukiangalia katika mseto wa kura zote ambazo zilipigwa ambazo zinajumuisha wale wote ambao wamegombea ni milioni 14 213 na 27 kura zilizohesabika ambazo ni valid.
Ni valid.
Kura milioni 14 213 na 27. Kwa hivyo swali la tathmini ya valid votes haliwezi kutokea kwa sababu valid votes ni zile ambazo zimekuwa allocated ama apportioned kupitia kwa wapiga kura kwa wale ambao wanagombea.
Kwa hivyo kwa hilo kabla useme la pili, kwa hivyo mtu akitaka kwenda mahakamani aseme kwamba hatukuambiwa jumla ya kura zilizopigwa au hatukuambiwa ni ngapi zimeharibika ama ni ngapi zimekataliwa, kwa hivyo hapo hawezi kuwa na msingi thabiti wa kisheria kuweza
Hilo la kwanza. Na nadhani jukumu la kulitangaza hilo lipo, lakini jukumu ya kulitangaza hilo kutathmini ni nani ameshinda halihitilifiani, halina
Naam.
Kabisa.
hitilafu yoyote na matangazo hayo.
Kabisa, naam.
Aya, tukitoka kwa mseto wa kura zote tunaangalia sasa kama umepata kura kiasi fulani, unaangalia dhidi ya asilimia ya mseto wote wa kura zilizopigwa, asilimia yako ni ngapi? Kwa sababu lazima upate zaidi ya asilimia 50. Hivyo basi tukirudi lazima tuangalie Raila alipata ngapi dhidi ya milioni 14 213, ni asilimia ngapi ndani ya hizo kura.
Naam.
Kwa hivyo ana zake alizopata, lakini percentage yake ni ngapi?
Naam.
Ruto vile vile percentage yake ni ngapi na hawa wengine. Hivyo basi kama utachanganya lazima zote zifike 100%. Maanake ni kwamba asilimia moja 100% ni milioni 14 213 na 27.
Naam.
Narudia, 100% ina translate to 14 million 213 and 27.
Ni 14 million 213.
Hasa hapo asilimia moja unakuja unaanza kupunguza. Asilimia Raila ni ngapi? Asilimia Ruto ni ngapi? Zisipite asilimia 100.
Naam.
Na ndio tashwishi ambayo tuko nayo, ambao hawa IEBC commissioners wanasema kwamba 0.1% ya 14 million 213,027, milioni 14 213 na 27, asilimia nukta 01 ni milioni 142, na si ukweli.
Naam.
Mtu yoyote kule na Zubeda, usishangae na hili. Sisi mawakili kila wakati mambo ya hesabu huwa tunayapata kotini kila wakati.
Naam.
Kwa sababu ya percentages tukalculate, tunapata yangu, mwingine anapata yake, mwingine anapata yake.
Yeah.
Lakini kama kutakuwa na jambo ambalo litajiri mahakamani ni what is 0.01% ya 14 million. Hayo mengine ya vote cast total yako kweli lazima tuna haki ya kuyajua, lakini hayawezi kutathmini mshindi ni nani.
Naam.
Mshindi anatathminiwa kulingana na kura milioni 14 21327 ambazo sidhani kuna tashwishi yote, kwa sababu hizi unaenda kwa portal unachukua zile form 34s A's
Naam.
Yeah.
zote unafanya additions, utapata hizi. Kama kuna tashwishi yote ya hizo form, nadhani kesi inaanzia hapo.
Naam.
Kwa hivyo ndiyo tashwishi iko, lakini it's an arithmetic problem, ni shida ya kuongeza mwisho upate the arithmetical total ambayo ndo ambayo tunazungumza.
Naam.
Na pili, nataka kulizungumzia sheria inasema hivi: mtu anashinda kwa sababu ya majority of voters wakiwa wameongea, voters kupitia kwa valid votes wakiwa wameongea, not number of commissioners. Narudia, ushindi utapatikana kwa sababu ya majority of voters waliopiga kura na si majority of commissioners.
Naam.
So commissioners wakiwa ni watatu ni wanne,
Ama mmoja pia.
hawezi kutaja mshindi. Mshindi atatajwa na kura nyingi ambazo zimepigwa na Wakenya. Na la mwisho, tetesi iliyokuwa kwa Court of Appeal, kwa Supreme Court kwa mambo ya BBI ilikuwa ni the question of quorum.
Naam.
Quorum ya IEBC ni wangapi? Mahakama ya Supreme Court ikasema quorum ya IEBC kwa utendeti wa kazi ni ukamishna watatu.
Watatu.
The most minimum to transact a business, wale watatu wa mwisho kabisa wa kufanya biashara.
Naam.
Kwa mfano kutangaza matokeo, lazima wa makamishna ambao hawaendi chini ya watatu. Je, jana tulikuwa na makomishna watatu?
Ama tulikuwa na chini ya watatu? Hilo ndio swali. Tumeona wanne wako upande mwingine na watatu wako upande mwingine.
Watatu.
Hilo likawa ni jibu ambalo lazima tulijibu. Kwa hivyo mambo ya kisheria hapa ibuka ni rahisi. Kulikuwa na quorum, hilo ni swala ambalo litaibuka. Na pili, hizi percentages, je, tutazicalculate kupitia kwa valid votes ama total votes cast ambao ni valid votes. Valid votes ni ngapi na kila mtu amepata ngapi?
Naam.
Nadhani nimeliweka parawanja hilo.
Ulieleza vizuri sana na ndiposa ukanielekeza katika swali ambalo lilikuwa likijitokeza sana. Je, hawa makamishna jinsi ambavyo wamejitenga wakasema wao hawatambui matokeo yaliyotangazwa na Wafula Chebukati. Je, wanaweza kujumuishwa kwa kesi, kwa mfano ile ya Azimio endapo itapelekwa mahakamani, je, wanaweza kujumuishwa kama mashahidi? Na ushahidi wanaoleta pia vile vile unaweza kutambulika na mahakama? Na je, swali lingine ambalo linajitokeza, ilikuwa ni lazima katika yale majukumu yaliyowekwa kwa Wafula Chebukati, ilikuwa ni lazima ashauriane nao kabla ya kutangaza yale matokeo?
Kwanza kabisa swala la kushauriana, tunaanza na pointi yako ya mwisho. Kushauriana si lazima, kama venye wakili mwenzangu amesema. Lile jambo la maana zaidi ni kura ngapi zilipigwa na Wakenya, si watu wangapi ama komishona ngapi walikaa wakakubaliana hizi ndizo kura. Hiyo ndio swali la kwanza. So kwa hivyo wao kukubaliana na kutokubaliana si jambo, ni jambo la kisheria ndio, na ni jambo ambalo litakuwa kwenye jopo la majaji kwenye mahakama ya upeo, na pia kuangalia zile precedents tumeona kama venye wakili amesema Kithi, ni kwamba hiyo koti ikikaa ilisema kwamba watu watatu ama commissioners watatu wakikaa kwenye lile jopo hilo limetosha, hilo liko sawa. Na kwenda kwa swali lako la uliuliza kwamba whether kama wanaweza kuwa ama wanaweza jumuishwa kuwa mashahidi, hapo kidogo tunapata changamoto, kwa sababu kumbuka, atakayeshtakiwa hivi kwamba Raila Amolo Odinga akiamua kwenda kotini, atakayeshtakiwa ni IEBC, na IEBC as a commission ni wao wote kama makomishona, lakini hao wamesema sisi hatukubaliani na yale matangazo ambayo wale wenzetu wamesema. So wao pia wanaweza jumuishwa kama mashahidi, lakini kwa sababu ya wakati, muda wa siku 14 hatuna ile ya cross examine witnesses, lakini pia wanaweza swear their own affidavits, waseme kwamba mimi kulingana na maoni yangu ni kwamba mwenyekiti hakufanya jambo la busara. Wakati Commissioner Akombe hakuweza kuelewana na lile commission, jopo la kwanza la commission ile la Chebukati, alijiondoa na kutoka na kwenda, hakuwa shahidi wa pande wowote, kwa sababu huwezi staki jumba lako, yani huwezi staki commission lako ambao unakaa.
Naam.
Kulingana na mimi, the best option wako nayo ni kwamba wajitenge na wasiamue kuegemea upande wowote, wafanye kama venye Akombe alivyofanya, wajiuzulu na waende, kwa sababu kisheria ni kwamba yote yale ambayo yalifanyika kule Bomas kisheria inaonekana kwamba ilikuwa legitimate.
Naam. Na vile vile ningetaka uchangie, na endapo, kwa sababu tumemsikia katika hotuba yake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga akiwapongeza na akiwaambia kwamba mmesimama na Wakenya, tunatambua jitihada zenu, kujitolea kwenu na yale ambayo mmeweza kuyaibua. Kuna vile Raila Odinga na Azimio la Umoja wanaweza kuamua wamshtaki Chebukati badala ya kushtaki tume zima ya IEBC. Je, bado kutakuwa na msingi, kutakuwa na kesi thabiti ambayo wako nayo? Na haswa tunapoangalia kwa muktasari, Azimio la Umoja kweli wana kesi katika swala zima hili la uchaguzi wa urais?
Nadhani swali ibuka hapo, Zubeda, ni hili. Kuna kitu kinaitwa collective responsibility ambao ni kujumuisha majukumu kwa tume yenyewe.
Naam.
Inaonekana kwamba hakuna hiyo collective responsibility, lakini swali ni kila mtu akiandikwa kazi, kwa sababu tulipokuwa tunaangalia mabadiliko ya tume tulisema kwamba kila mtu pale anaenda kufanya kazi as an individual, utakuwa na individual responsibility kwa kura, kwa sababu kuna wengine wakaja wakahujumu na tukapata vita ndani ya Kenya kwa sababu ya kufuja uaminifu katika kusimamia kura. Kwa hivyo kuna ile personal responsibility ambayo sheria inawapa wale makamishna, alafu kuna ile collective responsibility. The argument, nadhani haya malumbano ni kuhusu ule umoja ama kujumuishwa kwa wao katika utendakazi.
Naam.
Nataka kurudisha tena kwa vile nilivyosema kutoka mwanzo. Sheria inawapa majukumu gani makamishna na sheria inampa jukumu gani
Naam.
Mwenyekiti
yule chairman Wa IEBC. Hii sheria imeandikwa Kiingereza. Kama utaniruhusu, kwa sababu wananchi wanataka kulisikia, tutaisema vile iko. Chairman ndiye anakuwa na ile responsibility kubwa sana, ultimate responsibility kuna chairman, hasa katika kutangaza rais. Hizi rules, election rules inasema hivi kwamba upon receipt, akipata form 34A za kutoka kule nyanjani, counties, na nairudia, returning officer ambaye ni chairperson wa IEBC atafanya yafuatayo, shall do the following, atafanya yafuatayo kilazima.
Naam.
Yani sheria inamshurutisha kufanya bila kuwa na discretion, yani chaguo lolote la kufanya ama kutofanya. So atafanya yafuatayo. Kwanza, verify the results chairperson. Najua kwamba yeye ako na makamishna hawa ambao tunaongelea, lakini lazima afanye yafuatayo. Kwanza kabisa afanye verification. Verify the results against form 34A's and B's received from the constituency returning officer. Kwa hivyo wale returning officers lazima waje Nairobi, Bomas, wapeane zile certificate zao za 34A and 34B.
Naam.
Alafu atafanya additions. Inamwambia chairman jukumu lake, tally and complete 34C. Kwa hivyo from 34A na B atafanya kujumuisha, kisha apate 34C aijaze in person yeye mwenyewe. Akitoka hapo, announce the results for each of the presidential candidates for each county. Alafu ata sign and date the forms available. Ata sign. Baada ya kusign, publicly declare the results. Sasa atakuja mbele ndo aseme results ambazo zimepatikana, ile matokeo kwa fulani na fulani na fulani ni gani. Kisha atapeana certificate to the person. Inasema issue a certificate to the person elected president in form 34D. Sasa amedeal na form ngapi? Ameanza na 34A na 34B. Alafu yeye mwenyewe zile atazireceive, atazipokea. Alafu yeye mwenyewe atagenerate 34C. Alafu baadaye 34D ndo inafanya matangazo, ndo ile certificate ambayo anaipeana. Kwa hivyo nadhani yeye the choice is very narrow. Wale wengine ni makamishna wanatenda kazi kivyengine, lakini yeye ameambiwa ukipata siku ya mwisho utafanya hiki na hiki na hiki na huwezi kukiuka. Kwa hivyo anapewa responsibilities ambazo ni personal and individual responsibility, ikiwa ni yake yeye mwenyewe as a chairperson.
Na nakurudisha pale kwa lile ambalo umelisoma likiwa la tatu.
Yes.
Tangaza matokeo kutoka kaunti, sio?
Naam.
Yes.
Na kuna maeneo bunge kama 28 hivi ambayo hayakutangazwa. Kwa hivyo alikiuka majukumu ambayo ametwikwa kikatiba kuyatekeleza kwa Wakenya, kwa sababu hilo ndio swali lingine ambalo limejitokeza bayana, hasa vile vile wale makamishna wanne wametoka wakasema hatukuelezwa kwamba hawa walipata kura fulani kutoka maeneo bunge 28. Hatukuelezwa hilo. Na umetusomea kuwa mojawapo ya majukumu ambayo ametwikwa kama afisa msimamizi wa uchaguzi wa urais. Je, ni kwamba alikiuka katiba kwa kutofanya hivyo?
Chebukati ni lazima apate fomu zote za kila polling station ndo atangaze, lazima. Kwa hivyo kila polling station ni lazima apate hizo form 34As and 34Bs kwanza. Kwa hivyo hawezi kutangaza ikiwa hajapata hizo forms. Ni kuzireceive, inasemekana azipokee, to receive forms 34A and 34B, meaning ya kwamba ni lazima kwanza wale returning officers waje kwake wampe zile forms ili awe nazo ndo aweze kufanya tally zote kutoka kila pembe. Kwa hivyo kama kuna tetesi ya kwamba hakuwa amepata zote, na ni kweli kwamba hakuwa amepata zote, hapo ikawa amekiuka katiba. Lakini kama alipata zote na hajawaambia wenzake, kitetesi ni kwamba ile collective responsibility iko wapi? Lakini sheria inamshurutisha kwamba azipate kwanza, azijumuishe, kisha ndo atangaze, alafu ajaze zile fomu zingine ambazo tumeweza kuzieleza hapo.
Na kwa sababu pale ukumbini hawakusema kwamba hawajapokea zozote. Nadhani labda katika Baadhi ya maeneo kuna kucheleweshwa na kadhalika, lakini hakukutangazwa kwamba kuna matokeo hayajafika. Nilikuwa pale ukumbini, niliwaona wengi maafisa ambao walikuja kuwasilisha zile fomu na tukaelezwa kwamba shughuli imekamilika.
Naam.
Kwa hivyo labda kungekuwa na tatizo au tetesi ingejitokeza pale kwa mfano.
Naam.
Ndo maana ukitazama wakati siku ya mwisho, wakati uchaguzi ulikuwa unapoenda kumalizika, aliyekuja mbele ya televisheni na kutuambia kwamba tumemaliza shughuli hii yote ni the vice chairperson wa hiyo commission ambaye sasa ako kwa the majority four. Tena baadaye unakuja unajiuliza swali, wewe ndio ulikuja ukatuambia tumemaliza shughuli, mtoe viti, mwende mkae kwa public gallery ndio tuweze kujumuisha na tuweze kuiannounce. Lakini baada ya muda mchache tena tunakuona upo Serena na umejitenga na wale wengine. Sasa hapo tunaona kuna shida. So mtazamo huu inategemea jinsi mtu angependa kuona. Kuna mtazamo wa kisiasa na kuna mtazamo wa kisheria. Na ukiangalia katika mtazamo wa kisiasa utapata maybe pengine kuna dosari hapa na pale, lakini kwa mtazamo wa kisheria, sheria linamtwika jukumu mwenyekiti wa IEBC kuziannounce, kuziverify hizo forms yeye mwenyewe. So hapo ndo tatizo na changamoto zinapotokezea.
Hebu tuchambue hili la kuverify kwa sababu ni mojawapo ya yale majukumu makuu ambayo amepewa Wafula Chebukati, kwa sababu pale tulikuwa tunaona madawati, tunaambiwa kwa yale madawati ni maajenti wanaketi, makarani wa IEBC, returning officer anaketi. Haswa hii verification ya Wafula Chebukati inaingilia wapi? Ni kwamba baada ya kupewa ile ripoti na lile dawati ndio anaenda mwenyewe anaketi ana verify, ama anastahili kuketi katika lile dawati, au hili jukumu ambalo ametwikwa la verification linaingilia wapi?
Naam. Atafanya kazi na wenzake, atafanya kazi na staff wale wanaofanya kazi IEBC. Hilo linaruhusiwa. Lakini pia verification hii, ukipata ile stakabadhi lazima ujue imetoka mahali gani, imeletwa na nani. Kuna kitu kinaitwa evidence handling. Imetoka wapi, imeletwa kivipi, imekuwa sealed kivipi, ili kwamba kusiwe kuna kubadilisha zile records ambazo bado ziko nyanjani, ni lazima uverify na hizo kuonyesha kwamba lile ambalo umeshikilia is a true reflection, ni sawa na ile ambayo iko kule imebaki.
What is the
Hii form si moja peke yake. Kwa hivyo ile form ambayo iko kule na yale majibu ambayo iko kule lazima uverify ya kwamba ni kweli haya majibu yameletwa na ni sawa na yale ambayo yalikuwa kule nyanjani. Moja. Pili, kwa hivyo ana arose wale returning officers wa counties, hao pia lazima aongee nao, ahakikishe kwamba vile anavyosoma ndio ukweli. Pili ni kwamba vile ilivyokuwa handled ni kulingana na mikakati ya ashiria walizoziweka. Kwa mfano, mtu anaweza kuja akaifungua katikati akafanya mabadiliko kitu kidogo tu kikibadilisha, hata kama valid votes ni sawa, lakini ukija ukibadilisha votes cast unaweza haribu huo ushahidi. Kwa sababu kumbuka pale baada ya kura every document, kila stakabadhi ambayo itakuwa pale sasa ni a legal process, unaanza kucommit to a legal process ambao ni evidence handling.
Yeah.
So part of those documents ama hizo stakabadhi ni lazima ziwe zitabebwa kwa ashiria ya mikakati iliyowekwa ambayo inakubalika na haiwezi kufuja huo ushahidi. Hiyo ndio verification process ambayo inahitajika. Mwisho akija akitathmini ya kwamba zile karatasi alizozipata na ndani ya karatasi hizo zile ile information ni sawa na vile ambavyo iliwekwa kutoka mwanzo, sasa anaweza akajumuisha, mwisho akapata the total ambayo sasa itakuwa ni hesabu ya ukamilifu wa kura zilizopigwa.
Zinafanana na kuwepo.
Kwa hilo ninapoangalia mtandao wa IEBC mahala ambapo walikuwa wakiweka zile fomu, naona bado haijafikia 100%. Sasa hivi fomu zile ambazo zilitumwa kupitia mtandao ni 99.94% ambazo ni fomu 34A kutoka maeneo bunge 46,201 kwa yale maeneo bunge ama siku maeneo bunge fomu kutoka vituo vya kupigia kura kati ya vituo 46,229.
Naam.
Kwa hivyo anajukumishwa kuhakikisha kwamba fomu zote zimeingia kwenye mtandao, ama akiletewa pia physically na wale maafisa wakija pale katika ukumbi wa Bomas, pia hilo linaruhusiwa, kwa sababu ninapoangalia fomu mtandaoni hazijafikia 100% na kuna sehemu kadhaa ambazo zimetajwa kuwa hazikuwasilisha zile fomu 100% ambazo ni Garissa, Kakamega, tunaona Kiambu, na vile vile Kilifi na Mandera.
29.
Mandera na Mombasa. Najua kule Mombasa na Narok.
Naam.
Kwa sababu kule Mombasa na Kakamega kuna marudio ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 23. Lakini tunaona kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuwasilisha kupitia mtandao 100%. Hilo linakuwa na athari yoyote katika hii shughuli zima?
Naam, proceed.
Pia kumbuka kuwa zile hizo kaunti mbili umetaja za Mombasa na Kakamega wote walipiga kura ya urais. So lazima pia ingefika ukumbuni Bomas. Lakini pia kisheria kutakapokuwa na circumstances ama kutakapokuwa na conditions ambayo haitaruhusu hizi forms zifike kule Bomas, tutaangalia zile forms ambazo tumereceive Bomas, kana kwamba zile tutafanya hesabu zile nye zimebaki ama zile nye bado hazijawasilishwa, je, inaweza significantly affect the total results zimetoka? Hiyo ni swali ambayo pia mwenyekiti anapasa kujiuliza kwamba nikipokea zile nye zimebaki ina uzito gani nikijumuisha pamoja na hizi ambazo nimezipata. So pengine na inamruhusu kisheria. Unakumbuka pia wakati tulipofanya ile rerun ya 2017 kuna maeneo ambayo hayakupiga kura wakati ule, na hiyo maeneo aliposimama na kusema kwamba kulingana na assessment yake venye amefanya haita affect sana the total results, kwamba itaweza kutoka, na pia the circumstances then haingeruhusu uchaguzi kufanyika katika hayo maeneo. So anapoketi chini yeye pia kama mwenyekiti pia anapasa kujiuliza, na which is allowed constitutionally, kwamba hii asilimia 1 ambayo imesalia niweze kufikisha 100% inaweza kuaffect the results kwamba nienda kutoa. Kama haita affect results, no, kwa sababu the difference was so huge, then to that, not huge as in significantly huge, then hapo ana jukumu la kuweza kutangaza bila kupokea zile fomu zingine.
Kwa sababu itakuwa swali linalo, labda kuna uwezekano wa swali kuibuka kwamba alikuwa ni verify nini basi against what, kwa sababu tulielezwa kwamba zile fomu 34A ambazo zilitumwa kwenye mtandao ndio wangeketi waangalie na ile fomu halisia ambayo imeletwa na yule returning officer wa verify kama haya matokeo ni sawa na haya.
Naam.
Kwa hivyo sasa hata kama waliletewa ile fomu halisia walikuwa wanai verify against what, ama walitumia tu ile nakala ama inakuwa
Naam.
I think swala ambalo umeibua ni hili.
vipi?
Katika mtandao kuna pengo, kuna fomu zingine hazijawekwa pale kwa mtandao.
Naam. Yeah.
Naam.
Je, hili inamaanisha kwamba hawakuwa wamepata hizo fomu? Zile fomu ambazo zinawekwa kwa mtandao ni katika hali ya kutangaza, publishing. So the publishment, ile kutangaza ni kuwekwa kwa mtandao na pia kuja katika press, vyombo vya habari na kuongea wananchi wakusikize. Lakini muhimu ambalo naona sheria inamwambia ni aweze kupokea, to receive form 34A and B. Hilo ndio jukumu la kwanza. Baada ya kuzipata afanye kujumuisha, na baada ya hapo kama zitawekwa kwa mtandao lazima hazitawekwa mara moja zote. Kwa hivyo zitawekwa zile ambazo zimehalalishwa na kuwekwa kule. Zile ambazo hazijafika pale, lakini hata kama hazijawekwa kwa mtandao lazima awe nazo kwa mkono,
Mwenyewe.
Kwa hivyo si shurutisho lolote la kisheria kwamba ni lazima aweke kwenye mtandao, ilikuwa ni hiari.
lazima. La hasha, bora amelifikisha kwa mkono, azishike kwa mkono. Kwa hivyo kama ako nazo, maswali kama ibuka haya ni kwamba vile ambavyo amezeka zile zingine, hizi zingine ni lazima pia aziweke, ndio tusiwe na maswali kama haya. Lakini kisheria ni lazima awe amepata hizo zote. Wale makamishana wengine inaonekana wanasema kwamba wao hawakuziona nyingine akiwa amezishikilia ama amezipata. Hilo ndio labda tisho ambao wameibua kwamba je, fomu zote zilikuwa zimefika? Lakini mwenye kusema zilikuwa zimefika ama hazikufika na kumjukumisha, sheria inamjukumisha mwenyekiti kwamba yeye ndiye atapokea. Kwa hivyo kama amepokea na hajafahamisha wale wengine, nadhani ni pengo ambalo lazima liangaliwe, isipokuwa sheria inamjukumisha in person mwenyekiti kutenda yale ambayo ameelezewa kutenda kisheria, maanake kupokea. Kwa hivyo kama amepokea na amejumulisha, ni hapo ametii sheria. Kama hajapokea na ametangaza bila kupokea, amekiuka katiba.
Kuna uwezekano kwamba swala ambalo lilijitokeza mwaka 2017 kuhusu fungua sava, Tujue haya matokeo huenda likajitokeza katika kesi hii, kwa sababu kile ambacho Wafula Chebukati na makamishna wake walikuwa wakisema awali ni kwamba waliweka hizi fomu mtandaoni ndio kila mtu aone, ndio hakikishe kwamba kuna uwazi, wahakikishe kwamba kuna uwajibikaji. Lao sasa ilikuwa ni kuthibitisha kama hizo kura ni za kweli au si za kweli. Na tunaposikia hawa makamishna walioketi katika meza moja na Wafula Chebukati wanasema tunajitenga na haya matokeo, bila shaka ni kitu ambacho kinaibua maswali mengi.
Naam.
Je, kweli matokeo tuliopewa yalikuwa ya uhakika, yalikuwa ya kweli?
Kabisa.
Je, tunaona kwamba kuna uwezekano swali hili likajitokeza wakati kesi itawasilishwa mahakamani?
Lazima lijitokeze. Kwanza kabisa kumbuka kwamba wakati agents na wakati commission ina verify, pia hapo hawa commissioners na hawa maagenti wote wanajaribu kugather zile evidence ya kwamba itaenda kuwasaidia wakati kutakuwa na maswali kuulizana ambayo yataibuka kuhusiana na utendakazi wa IEBC. Swali la kufungua server, mtazamo wangu ni kwamba lile portal liliweka pale ambalo halikuwa 2017, hiyo ni one step ahead yenye IEBC ilisema kwamba wakati huu tusikuwe na zile excuses kwamba kuna watu wanalala mahali kama France. Wakati huu tuziweke kila mtu aone, dunia nzima iweze kuona zile matokeo. Na hiyo ndio part of that server yenye tulikuwa tunasema fungua server. Na ukumbuke pia wakati wa 2017 mtu returning officer katika county, katika constituency alikuwa anatuma SMS. Si kama saizi unapiga picha na kutuma picha. Wakati ule ulikuwa na some inscription of message, haikuwa kama wakati huu. So wakati huu wameenda a step higher kidogo kuhakikisha kwamba ile wakati matokeo yanapigwa picha yanaenda direct kwa transmission, jambo ambalo halikuwa 2017. So wakati wa kugather ushahidi wao watu wa Azimio la Umoja, maswali ambayo inaweza kuwasaidia zaidi ni kwamba ile form ambayo ililetwa kutoka Garissa si ile form ambayo ilikuwa uploaded kwenye server, ama ile form ilikuwa uploaded kwa portal na ile form ambayo ililetwa katika Bomas haziambatani. Hiyo ndo ushahidi ambao unaweza kusaidia kesi wao zaidi. Na huyo ushahidi lazima ikuwe significant. Kuna standard of proof. Unajua wakati koti inafanya uamuzi wake, inaangalia ile standard of proof. Kesi yako iko na uzito gani? Uzito ambao unatuletea sisi ni uzito ambao inaweza kuturuhusu sisi kama majaji wa jaji wa upeo kuweza kubatilisha uchaguzi. Pia maswali kama hayo ndio Azimio la Umoja ama mawakili wa Azimio la Umoja wanapaswa kuwa wanafanya, wanapaswa kuwa wanagather such kind of evidence. Lakini kusema kwamba commissioner fulani hakukuwa, pengine on a strike of probability sioni kama uko na uzito sana, lakini pia inategemea pia na ushahidi walionao.
Kwa sababu wao wenyewe wametaja pale and kuambatanisha na hili swali wakisema kwamba hawakuwa wakitali yale matokeo hata siku mbili kabla ya matokeo ya mwisho kutangazwa, waliyaona dakika chache kabla, na kulikuwa na usiri mkubwa.
No.
Wafula Chebukati hakuweka wazi ni nini anachoenda kukitangaza, na ndio wakataja pia pale, tunapoangalia na wanukuu wanasema hata katika kujumlisha ile fomu 34 cha kulikuwa na usiri mkubwa. Wafula Chebukati hakutueleza ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea, nini ambacho alikuwa akijumuisha katika ile fomu 34 cha, na ndio sababu akapoteza imani yetu. Tukapoteza imani, akapoteza imani yetu, na ndio sababu tunasema yale matokeo ni yake na wala si ya tume ya IEBC.
Naam. Nadhani wanaongea ukweli, matokeo ni ya chair na sheria inasema matokeo ni ya chair, unfortunately. Kwa sababu sisi ndio tuliwekea sheria, tuliwekea wenyewe kwamba majukumu ya chair itakuwa ni kureceive, kupokea na kujumuisha na kutangaza. Hayakusema kwamba ni lazima awe ataruhusisha wale wengine wakubaliane na wao kihesabu kwamba kweli hizi hesabu mwisho wake ukweli ukijumuisha ni hizi, na mwingine aseme si hizi ni hizi. Hakuna mjadala kama hao uliokusudiwa kwa hiyo sheria. Imekusudiwa ya kwamba mwenyekiti wa tume atapokea, atajumuisha, kisha atangaze. Hivyo basi ikiwa hivyo ndivyo alivyofanya, kisha akatangaza mbele ya makamishna watatu ambao nimeangalia sasa hivi ile kesi ya David D paragraph 699 inasema hivyo kwamba Kwamba utendakazi wa kamishna wawe makamishna watatu. Katika kutangaza alikuwa na makamishna watatu, lakini katika kujumuisha sheria inamwambia yeye ndiye atajukumika kujumuisha. Sheria haijasema ya kwamba ajumuishe pamoja na makamishna wenzake
Kwa hivyo Mkenya ambaye anatazama na mimi nikiwemo, nataka kujua haswa jukumu la hawa makamishna ni lipi? Hawa wengine kazi yao ni gani kuhusiana na uchaguzi huo?
kuhusiana na uchaguzi. Naam.
Jukumu lao ni gani haswa?
Jukumu lao ni facilitative. Kusema kinagaubaga ni kwamba kazi yao wanapasa kusaidia, na katika kusaidia kwao wanapasa kuwa kuna ile Kiingereza tunaita collegiality, working together. Unaona, kusaidia, kwa sababu hiyo maneno ya kuverify sana sana haiwezi fanyika na mtu mmoja. Lakini kisheria jinsi wakili Kithi ametusomea ni kwamba inaonekana hiyo jukumu peke yake ililitwikwa kwa mwenyekiti. Unaona, hapo ndo kuna shida. Lakini ukisoma sheria venye inasema ni kana kwamba jukumu hilo pekee ni jukumu la mwenyekiti peke yake kufanya. So tunasema kwamba majukumu ya komishona hao wengine ni facilitative, kusaidia. Naam. Na kulingana na jinsi tulivyoona, tuliona walipokuwa wakifanya kazi walikuwa wanafanya kazi vizuri. Lakini baadaye nyuma nyuma, ukikaa chini na uangalie nyuma, tunaona kulikuwa na red flags wakati walikuwa wanaenda kupokea zile ballot papers kutoka airport. Unakumbuka kwamba makomishona hawa hawa walisema kwamba hatukuwa na habari kwamba ballot zinafanya nini? Zinafika wakati ule. Ndio sasa ukijumuisha hiyo yote na ufika wakati ambapo tupo saa hizi, unaona kuna kwamba kulikuwa na mshike mshike pale.
Na pia likaibuka lile swala la uchapishaji, ni vipi
Naam.
Naam.
kwamba picha zinachapishwa za watu ambao hawakustahili katika yale zile karatasi za upigaji kura haswa, kwani hakukuwa na uangalifu na kadhalika.
Exact. Naam.
Hili haswa linasema nini kuhusu mchakato huu mzima wa kura hii ya urais?
Nadhani shida, Zubeda, shida ambayo tuko nayo ni kwamba hawa makamishna ni wa Kenya. Kwa hivyo wana hisia na wana mirengo. Ni wazi kwamba wana mirengo, wanaegemea mirengo fulani, hususan katika utendakazi wao na katika ile association. Lakini ningetaka kusema hivi ya kwamba utendakazi katika hususan katika ngazi ile ni ya kumtendea kazi Mkenya mwenyewe. Mkenya sauti yake lazima isikike, apige kura, lakini kwa wingi wao ikijumuisha, ikiwa wanamtaja mtu fulani ndio waongoze, hilo hilo ndio linafaa kusemwa, isiwe ni hisia. Kwa hivyo liwe la uchungu kibinafsi ama nalipenda silipendi, liwe ndo tangazo. Kwa hivyo haiwezekani kwamba kwanza nadhani si vizuri kwa mwenyekiti kufanya matangazo bila kuhusisha wengine, kwani kuna nini fiche ambacho kiko hapo? Ni jambo gani fiche ambalo hawezi kuambia wenzake? Bora tu kama tunafanya kazi pamoja, nitakuja niwaambie ya kwamba hata kama mimi ndo nimejukumika, nitawaita niwaambie mimi nimejukumika na nimefanya kazi yangu na mwisho nimepata milioni 14 213 na 27. Hilo ndo lazima niwaambie. Kwa hivyo tukienda katika kutangaza, hayo ndo matangazo ambayo nitayasema pale. Kwa hivyo ukificha na kama hutuambia, ndo maswali ambayo yanaibuka. Pili ni kwamba wale wengine pia wajue kusoma sheria. Sheria inawapa jukumu gani? Kama umepewa makataa na sheria, utatoka hapo ufike hapa, hili ndio jukumu lako. Huwezi kujitwika majukumu ambayo si yako. Kwa mfano, hao hawana ruhusa katika sheria na hawatambuliki kuwa wao wanajumuisha nambari za kura mpaka mwisho, hawapewi. Kwa hivyo hata kama watalalamika kivipi, sisi sote tutalalamika tupendavyo. It's a moral question, not a legal question. Ni swala la kisheria. Kwa hivyo tutarudi kwa sheria tuseme, kwani sheria inasema nini? Sheria inasema ya kwamba na inamtwika majukumu mwenyekiti. Kwa hivyo ni mambo ya ndio, ni mambo ya swala la kijamii na kisiasa, lakini kisheria inasema nini? Kwa hivyo sote tunaweza ongea yote, lakini sheria inasema nini? Lakini pia mimi sikubaliani na mwenyekiti kusema kwamba atakuwa na mbinu fiche za kufanya matangazo bila wenzake kujua. Kwa nini liwe hivyo? Kwa nini liwe hivyo?
Naam.
Lakini pia kwa sababu tunaendelea kuuliza maswali kama sheria inautumia vyema, tukisema kwamba this is a systemic issue, lazima pia tuulize swali hili. Je, hii sheria imetukimu vyema wakati huu ama lazima tuibadilishe ili iwe semi si ya mwenyekiti peke yake? Akiwa mfidhuli, je? Akiwa mfidhuli Kama iwe si mwenyekiti kusema peke yake, lazima awe anafanya kazi katika jopo la na wenzake.
Naam.
Hivyo basi labda sheria hiyo inatakikana ibadilishwe, awe ana wale wengine pia wanao mamlaka ya kuweza kumsuta na kumwambia hii mbili niwe doti hapa ama iwe hivi na hivi na hivi. Lakini inaonekana yeye ndiye mwenye kusema kila kitu, yeye ndiye mwenye kusema, vile ndio sheria inavyoonekana.
Na hapo basi kunaibuka swali kuhusu hii migawanyiko ambayo tunaishuhudia sasa hivi. Endapo Azimio la Umoja wa Kenya wataenda mahakamani, uchaguzi, matokeo yabatilishwe namna ilivyoshuhudiwa mwaka 2017, bado hii tume ndio itasimamia marudio ya kura katika kipindi cha siku 60 zijazo. Je, kukiwa na hii migawanyiko ambayo ni dhahiri, watakuwa na uwezo kisheria kuweza kusimamia uchaguzi mwingine? Je, kweli Wakenya bado watapata haki?
Na Azimio wa Kenya wakiamua kwenda kotini, kutakuwa na three outcomes, yani uamuzi tatu ambao mahakama inaweza toa. Kwanza inaweza sema kwamba uchaguzi ulifanyika kuambatana na sheria. Ya pili, mahakama ya upeo inaweza sema kwamba tuende tuhesabu zile kura ambazo zilifanyika. Na tatu itasema kwamba tuende tena tufanye nini? Turudie uchaguzi. Na mahakama ya upeo ikitoa uamuzi wa kwamba turudi uchaguzi ambao tunapaswa kurudi baada ya siku 60 ya uamuzi wa mahakama ya upeo, jukumu la kufanya uchaguzi limetukiwa kwenye IEBC, na wao na tume hiyo huru ndio iko na hiyo jukumu. So iwapo kwamba tutaenda huko kabla mageuzi hayajafanyika kwenye IEBC, bila shaka ni wao ndio watafanya, watarudia huo uchaguzi. Kumbuka 2017 wakati the same same election ilikuwa nullified, part of the irreducible minimums za kinara wa ODM wakati huo, ama CORD, NASA, CORD ilikuwa CORD ama ilikuwa NASA?
Ilikuwa NASA.
Ilikuwa NASA.
Yeah.
Alisema kwamba part of the irreducible minimum zake ni kwamba isirudi uchaguzini na the same same commission, lakini mahakama ilikuwa imetoa uamuzi kwamba tume hiyo hiyo ya ambayo ilifanya huo uchaguzi irudie. Na hapo pia ndo tunapasa tena kujiuliza maswali pia sisi kama wanasheria na sasa wabunge, kwa sababu wao ndio wanatengeneza sheria, ni kwamba wakati wanasema kwamba turudie uchaguzi, je, tutaitrust the same same institution ifanye uchaguzi kama huo? So hapo ndo kuna maswali, lakini kisheria tume ambayo inatwikwa jukumu la kufanya uchaguzi ni tume ya IEBC, na kama hutakuwa na mageuzi wakati huo ambapo tuseme koti itakuwa imetoa huo uamuzi, basi kulingana na mimi ni kwamba lazima ni IEBC tu ndio itafanya huo uchaguzi.
Na bado ni tume huru kweli, na ni tume ambayo kweli itapokea imani ya Wakenya kabla ya marudio ya kura endapo taifa litalazimika kwenda katika uchaguzi mwingine, au wana nafasi gani, wana options gani za kuweza kudhibiti hali na kuona kwamba Wakenya wanawaamini endapo kutakuwa na marudio ya kura kuweza kuandaa shughuli hiyo?
Zubeda, sidhani, I'm being honest, sidhani kuna makosa watu kuhitilafiana kikazi. Kama sikubaliana nawe, sikubaliana nawe na nitalisema. Mbona nisikwambie? Mbona nisikwambie kwamba sikubaliana nawe? If I don't agree with you, nitakwambia. Kwa hivyo ni sawa commissioner kutofautiana.
Lakini waseme hadharani ama waende chumbani kule wapigane huko watoke na moshi mweupe.
Mbona hiyo ni njia moja. One option ni kuongea mkiwa katika faraga, mara nyingine ni kuongea parawanja.
Naam.
Lakini langu ni hili la kwamba je, ile relationship, uhusiano, is it irretrievably broken? Yani imevunjika mpaka hawezi kufanya kazi tena. Labda hilo ndio swala ambalo tutalichunguza. Alafu pili, kazi wanaifanya lakini si kazi yao, ni kazi ya umma. Kwa hivyo sisi ile confidence kama Wakenya bado tunao imani, ile swali uliouliza, tuna imani ya wao kuendelea kufanya hii kazi. Chebukati alisema kitu kimoja, alisema huu ndo uchaguzi wangu wa mwisho.
Wa mwisho.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama tutafuatilia maneno yake, aidha kiwakati wake yeye kuwa ofisini umepita, ama yeye atajiuzulu baada ya uchaguzi huu. Kuna hayo mawili. Hivyo basi wasiwasi wangu ni kwamba kwanza tuseme kisheria tume ipo, watendakazi na makamishna wapo kwanza kabisa. Kwa hivyo kurudia uchaguzi inawezekana, lakini uchaguzi utarudiwa iwapo tu utaharamishwa na mahakama. Iwapo tu utaharamishwa na mahakama. Hakuna mtu yeyote sahihi anaweza kupeana amri ya uchaguzi kurudiwa. Hata Raila na Ruto wakakaa wakasema turudie huu uchaguzi, haiwezekani mpaka kuwe na semi za mahakama kuharamisha uchaguzi huu. Kwa hivyo nadhani macho yaelekezwe Kwa mawakili watakao faili zile kesi, alafu pia na mahakama itakavyotenda kazi yake, aidha iharamishe ama isiharamishe.
Ama ihalalishe.
Naam.
Isipoharamisha, uamuzi wa tume itabaki. Ikiharamishwa, basi swala litaibuka la kama tuna IEBC ambao inaweza kufanya kazi kwa huru na imani ya wananchi wenyewe.
Tukirudi kwa zile options ambazo ulitaja awali kwamba wanaweza kusuluhisha swala hili kisheria katika muda wa siku 7 kwenda mahakamani. Je, kuna option ya wao kusuluhisha utata uliopo kisiasa?
Naam.
Waseme tusiende mahakamani, tuingie chumbani, Azimio wa Kenya Kwanza, tusikizane, tumalize hii shughuli nje ya mahakama. Kuna hiyo option, wanaweza kufanya hivyo, na ni nini haswa ambacho wanaweza kukifanya na kitazuia Ruto kuapishwa kama rais?
Zubeda, kuna shida ambayo tungetatua rahisi.
Mm.
Unaona IEBC ile BBI.
Mm.
BBI ndio ilikuwa inaleta mseto wa serikali ambayo iwe katika kikatiba na kisheria tunaweza kuunda sheria mseto. Yaani ndio umeingia katika siasa ukasimama, lakini una wafuasi kabla almost half, karibu na nusu ya nchi inampendelea Ruto, karibu nusu ya nchi inampendelea Raila.
Mm.
Bora tu ile margin ambayo ni ya kinukta ndio imemfanya mwenzake Ruto akampiku Raila.
Mm.
Kwa hivyo Raila ana sehemu na ushawishi ndani ya nchi hii. Kwa hivyo huwezi kumwambia kwamba atoke katika limbwi la uongozi bila ya lolote. Ndio tukasema uwiano huo uwekwe katika katiba. Ndio tukasema kuwe na ile BBI. Ile structure executive ya BBI ilikuwa inaleta uwiano kama huu.
Mm.
Shida hii ambayo tuko nayo ndio ilikuwa ni iweze kusuluhishwa na BBI. Lakini wao waliongeza vitu vyao vingi ndani mpaka mwisho ikaharamishwa.
Mm.
Ingawa kama wangebaki na swala peke yake la marekebisho ya executive ambao ni taasisi ya rais katika katiba ingekuwa na urahisi, lakini hilo lilipita. Tunasema hivi ya kwamba inaonekana si mwisho wa marekebisho ya katiba ndani ya nchi ya Kenya.
Naam.
Lazima tuwe na huu mjadala, we must have this debate ya kwamba katiba yetu haiwezi, tuko makabila mengi na sisi tunaishi kikabila hapa ndani ya nchi, lazima tukubali ya kwamba kuwe na uwiano wa kikabila hapa nchini. Vyama vyenyewe ni vya kikabila, sisi wenyewe tunaishi kabila. Inaonekana kwamba pia mtu akipata pale, kwa sababu hata sasa tukiangalia tunasema Central ya Wakikuyu imepiga vipi na imemkataa rais wao, Wajaluo wamepiga vipi, Wabaluo wameenda upande gani, mirengo Wakamba wameenda mrengo gani. Kwa hivyo akili zetu bado ziko katika hali ya kabila. Lazima tukubali kwamba haya ndio mazingira tuweze kujimiliki. Kama tutajimiliki, basi tuweke sheria ambayo itahudumia ukabila wetu, ili kwamba tuwe na mseto wa kiserikali ya kwamba makabila yote yanaweza kuja pamoja yakaishi pamoja iwapo watakuwa katika serikali. Hivyo basi tetesi kama hizi ingekuwa tuko wazi, Raila amekuwa wangapi?
Mm.
Wa pili, yeye ni waziri mkuu.
Mm.
Ruto ndiye rais, Raila ni waziri mkuu. Ingekuwa ni waziwazi tunajua huyu enda wapi, huyu enda wapi.
Mm.
Lakini sasa hivi tusemavyo Raila ashapoteza kila kitu.
Mm.
Kumbuka kwamba anao kwa Kenya zaidi almost nusu ambao wao pia wanataka kujisikia wanahudumiwa kiserikali.
Mm.
Swala lile lile la jadi ambalo tumekuwa nalo ndio bado liko na sisi. Kwa hivyo ni lazima the debate, mjadala kuhusu marekebisho ya katiba unatakikana uanze sasa, ili mradi kwamba hatuwezi kumwaga damu tena ila kwa sababu ya sheria peke yake. Sheria ituhudumie sisi wa Kenya, the law must serve us, sisi wa Kenya, na sisi tuwe tunashabikia sheria na kuwa watumwa wa sheria. Kwa hivyo swala umeliuliza ni zuri, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sasa Raila hana chake.
Mm.
Je, tunaweza kulisuluhisha kisiasa? Ndio. Ruto anaweza kukaa na Raila akampa nusu ya serikali na yeye akabaki na serikali, lau kama itawezekana. Lakini najua pia wewe wajua, huyu mwenzangu wajua, tuwajua kwamba ni wanasiasa ambao ikija kimalumbano huwa wana itikadi za ambazo zina misimamo mikali. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ndio kisiasa inawezekana. Mtu ambaye naona na kielezo kikubwa ni rais ambaye anaondoka.
Mm.
Ashafanya kazi na makamu wake Ruto, ashafanya kazi na handshake brother ambaye ni Raila. Kuna uwezekano wa kuja pia kuwaleta hawa pamoja katika ile symbolism ama kile kielelezo ambacho ako nacho kama rais wa kuweza kuleta uwiano. Iwapo hiyo nafasi ataipoteza, hakika kabisa tuko na shida ndani ya Kenya.
Kuna kipengee 138 cha katiba. Wakenya labda wanajiuliza sasa, baada ya Raila Odinga kujitenga na yale matokeo, akasema kwamba atatumia mbinu zote zilizopo kuona kwamba wao wanapata haki na Wakenya wanapata kile ambacho wamekitaja ni haki. Haswa nini ambacho kinastahili kufuatwa? Kuna zile siku 7 Za wao kuwasilisha kesi mahakamani, kisha nini ambacho kitafuata baadaye?
Naam. Kisheria baada ya uchaguzi kutangazwa na anayeteuliwa kutangazwa, then mtu yoyote ambaye ana tatizo na uchaguzi, inaweza kuwa huyo candidate mwaniaji, inaweza kuwa mwananchi yeyote, mtu yeyote yule ambaye ana tatizo na matokeo hayo, ana ndani ya siku 7 ya kuwasilisha kesi mahakama kuu, mahakama ya upeo. Na kumbuka kwamba mahakama ya upeo ndio koti ambayo iko na jurisdiction inaitwa iko na kitu inaitwa sui generis jurisdiction, kwamba it's the exclusive jurisdiction ya kudetermine electoral disputes. So ndani ya siku 7 baada ya matokeo kutangazwa, yeyote ambaye anakinzana na matokeo anaweza enda kotini, anapaswa kwenda kotini, na baada ya hizo siku 7 baada ya kuwasilisha kesi, then mahakama kuu, mahakama ya upeo ina siku 14 ya kutoa uamuzi wa ya yale malalamishi ambayo imepelekwa kwake. Na baada ya hapo sasa, jinsi nilivyokueleza awali kwamba kunaweza kuwa na three outcomes ama matokeo tatu kwenye mahakama ya upeo, kwamba number one, the election can be upheld, kwamba uchaguzi utasemekana ilifanyika vyema. Ya pili itasemekana kwamba twende tuhesabu zile kura ambazo ziko kwa zile ballot zote, na tatu twende tufanye nini, turudie uchaguzi. Na kumbuka kwamba mahakama ya upeo haina idhini yoyote ya kuidhinisha mtu, ya kutangaza mtu mwingine kuwa rais. Ni chairman ama mwenyekiti wa kamati ya IEBC baada ya uchaguzi ndio ako na hiyo mamlaka ya kutangaza na kutawaza mshindi wa uchaguzi.
Na katika kuapisha, endapo kesi haitawasilishwa mahakamani, rais mteule anaweza kuapishwa baada ya muda gani? Na hata kesi ikiwasilishwa, tuseme wakose kubatili ule uchaguzi, anaweza kuapishwa baada ya muda gani?
Naam, tuna mpaka tarehe 30 ya mwezi huu kuapisha rais, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, na kama kutakuwa na rais, yani kuwe na kesi ikiwasilishwa mahakamani kama mwenzangu alivyoeleza, siku 7. Ndani ya siku 7 lazima mawakili wao wamejizatiti sana wakafaili hizo kesi.
Naam.
Alafu siku ambayo imefailiwa kuna siku 14 kwanza siku hiyo iwe kesi imesikizwa na uamuzi ukapeanwa. Najua ilikuwa tetesi wakati ule mwingine, lakini hatujalibadilisha.
Naam.
Tulijaribu kulibadilisha kama pendekezo ya BBI, lakini pia hatujalifanya hilo.
Naam.
Siku 14 baada ya hapo, alafu bado kuna zile siku 15 zitafuata ambazo lazima aapishwe. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba kuna tarehe ambayo italingana na vile ambavyo kesi itafailiwa na zile siku 14 pale zitakaofika, alafu baadaye kuna siku 15 mbele yake. Alafu sasa hivi tuna siku mpaka tarehe 30 ambayo ndio itakuwa siku ya tamati ya rais kuapishwa. Kwa hivyo rais haapishwi baada ya kutangazwa. Kuna ule wakati ambapo ni lazima kuna ile dispute resolution period ambao kama kuna mtafaruku wowote na sintofahamu za
Naam.
Naam.
kisheria ziweze kutumika ili mradi kwamba mahakama ipewe nafasi pia na malalamisho yaweze kupelekwa mahakamani. Nakumbuka kwamba hakuna rufaa.
Naam, hakuna rufaa kwa sababu mahakama ya upeo ndio ya mwisho.
Hakuna rufaa. Baada ya mahakama ya upeo hakuna rufaa.
Na tumeona tayari ile kamati ambayo ilibuniwa ile ya kuandaa shughuli za kumwapisha rais wamekuwa wakizungumza. Hata leo mchana waliweza kuzungumza wakiongozwa na mkuu wa utumishi kwa umma, wakisema kwamba wameridhika na shughuli, hali ya usalama ambayo ipo nchini, na bado mikakati inaendelea ile ya kumwapisha rais mteule. Na mtazamaji, awali ama hapo jana pindi baada ya kutangazwa mshindi rais mteule, naibu